James Mwangi ni mwanafunzi wa kidato cha nne, anatumia muda wake mwingi kwa ubunifu kabla ya shule kufunguliwa mwaka ujao. Mwangi amebuni chaja ya simu kwa kutumia maji moto ndani ya chupa-ombwe ya chai. Uvumbuzi huo unamsaidia yeye pamoja na jamaa zake katika eneo la Ntulele huko kaunti ya Narok. Na leo ndo anatupambia makala ya Akili Mali.
Ntulele, kaunti ya Narok, wenyeji wanaendelea na shughuli za kawaida. Miongoni mwao ni James Mwangi mwenye umri wa miaka 17. Mwangi, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Silver Hills Naivasha, ni mvumbuzi ambaye janga la korona limempa muda zaidi wa kuchochea talanta yake. Uvumbuzi wake wa kwanza ukiwa ni kutengeneza chaja kwa kutumia chupa-ombwe.
Kuna wakati nilikuwa napitia kitabu cha fizikia, alafu kuna mahali palikuwa na forms of energy kama venye kuna electricity and other forms kama coal and whatever. So nikafuata story ya coal, it was used mpaka kwa steam engines na pia electricity. Kuna many ways of generating electricity. Nikaona ni vizuri pia nitumie heat but in a different way to come up with the idea ya vacuum charger.
Shughuli nzima huhitaji maji moto, chupa-ombwe ya chai, nyaya, seli za jua, kebo ya USB. Mwangi huanza kwa kuchemsha maji kisha anayaweka ndani ya chupa-ombwe. Humu ndani mna seli za jua zinazobadilisha joto na kuwa kawi.
As the cell inakuwa heated, ina transmit some current, alafu inasapotiwa na beam of light, alafu the current produced inapita kwa a series of motherboards ambazo ziko na capacitors, transistors, so the current inakuwa capacitated and it runs into the USB port, unaipata.
Mwangi anasema kuwa vifaa vingi vya kazi yake huvipata kutoka kwa mafundi wa redio. Mwangi ameshinda tuzo kadhaa katika mashindano ya shule kutokana na uvumbuzi wake.
Ningekuwa tuna na funds na nitengeneze warehouse for the next 5 years, nitakuwa nimesaidia mayouth.
Mwangi pia ametengeneza mashine ya kuosha mikono kwa kutumia nguvu za umeme na inayohakikisha watu wanakaa umbali wa mita 1 miongoni mwa vifaa vingine. Kwa sasa akiwafunza baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi kutengeneza vifaa kadhaa kutambua vipaji vyao kabla ya kurejea shuleni mwakani.
Anatengenezaga vitu, hata amesa atengeneza, hata ndege anatengeneza na inapaa, inaondoka.
Kilio chake kwa Wizara ya Elimu ni kuwapa wanafunzi wenye talanta msaada wa kutosha kukuza vipaji ili kustawisha taifa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.